Nafikiri haina noma, kwa sababu hivi vitu haviwezi vikamtokea mwanadamu mmoja peke yake. Lazima mambo yanafanyaje, yawe yanazunguka. Dunia hii si inazunguka, kila mtu anasema dunia inazunguka. Kwa hiyo nafikiri eti vitu vitakuwa vinakaa upande wangu tu siku zote, vinakaa upande wangu. Mimi na imani haya yatapita. Mpaka nimekushtua ndugu yangu, tuje hapa. Umeona bwana, nikakwambia kabisa njoo pembeni nikung'ate sikio, ukashtuka. Sio kwamba nikung'ate sikio, nije hapa nikuelezea nao nisibu mimi. Umeona? Sababu unaweza ukakaa, wanakuambia mficha malazi kifo fanyaje umuumbua. Unaweza ukakaa hivi unajikuta muda wote unaanguka kwa pressure. Kumbe una vitu unabidi uviseme. Mimi ninachojiuliza, nimekanyaga mdudu eh? Kwa sababu haiwezekani mwanangu mimi kila demu namsalandia, umeona bwana, naweza nisimpate au nikimpata sidumu naye, huwezi amini. Wanawake wananipa tabu, yaani wanawake katika vitu vinavyonichanganya ni wanawake. Wewe unamkumbuka yule Nasra Morogoro hii? Nimetoka naye Morogoro, tumekuja huku Dar, si akamia na huku Dar akamia chuo. Kuja tu chuo huku Dar. Alivyopata tu marafiki. Demu kabadilika mwanangu, demu kabadilika, amekuwa mtu wa klabu, klabu na yeye. Yaani kiasi kwamba eti mimi sasa nakuwa ni mimi ndo namforce kumuona yeye. Baada yani sisi si wapenzi, inabidi tuonane. Eti mimi ndo nakuwa namforce sasa kumuona yeye. Mwisho wa siku anakuja ananiambiaje? Eti amechoka. Yaani mtu anachoka siku mbili siku tatu ndo anakuja kuamka anakuambia sasa hivi mimi ndo nimeamka hapa, sijui nini, nitakucheki baadaye. Wiki hiyo inapita mwanangu. Nikaona sio kesi mwanangu. Haina noma, haina noma. Nimekuja hapa nimetoka na yule demu wa mtaani Mariamu. Umeona yule Mariamu? Kumbe dakika za mwisho Mariamu mwenyewe ni ndo jau jau, sijawahi kuona. Yaani demu anapenda hela. Yaani anapenda hela vibaya mno. Mpaka mimi najiuliza, wewe umeniona mimi tajiri? Wewe umeniona mimi tajiri? Umeona? Wewe unaweza kukuta leo anakuja anaomba labda 2000, nampa. Huyo anaondoka zake, akija akirudi tena kesho mara ana shida ya 15,000. Katoka hapo tena unampa 15,000, kakaa baada ya siku ngapi? Ona mna chips. Unampa. Yaani ni mtu wa kuombaomba hela siku zote, anaombaomba hela mpaka anajiuliza nyota kigogo au vipi? Umeona? Yaani amekuwa ni ombaomba, mtoto anaomba hela yule. Ya. Na mimi sina hela za hivyo. Mimi sina hela za hivyo ndugu yangu. Unajua kabisa maisha yenyewe jinsi yalivyo. Demu anakuja kila muda anakuomba hela namna hiyo. Kwa mfano eti anakuja anakuambia eti naomba buku na amu ya kachori. Sasa buku na unaamua ya kachori kweli mi buku, alafu nakuta muda huo kweli buku mi sina. Mi nampa nini sasa mwanangu? Ndio hiyo unajikuta mwanaume unafanyaje? Unaaibika. Mimi nimemtupa mwanangu. Nimemtupa hivi hivi. Hivi hivi. Ndio mambo ya Sara. Sara naye analetea pigo hizo hizo. Anajikuta yeye mama wa kanisa au vipi? We kanisa ni gani wewe? Ni wewe sawa, mtu wa kanisa unashindwa hata siku moja kusema unakuja unamuona mwenzio. Afu eti bora hata tungekuwa mikoa tofauti tofauti, tupo mkoa mmoja. Ila mtu kusema anakuja anakucheki hivi, kukuangalia tu hivi mpenzi wake, mambo yanakuwa mengi. Chance hana. Sasa na mimi mapenzi ya mtandaoni mimi siyawezi mwanangu.
Yo, Josh. Uona mishe gani?
Na
Uona mishe gani?
mimi si nipo hapa ndo maana nimekutoa pembeni hapa tuongee. Mimi sasa hivi nitaenda kufanya mishe gani?
Achana na hii mishe ya kuwepo hapa kwa sasa hivi unanipigia kelele, yaani unaona unanipigia kelele mpaka nalala mwanangu, unaleta dharau.
Mimi mishe vipi?
Unajua hizi dharau, je, nikwambie kitu kimoja. Hizi dharau, cha kwanza dharau. Alafu cha pili nimekuuliza nipe jibu, wewe una mishe gani?
Yaani
Yaani una harakati gani yani kwenye maisha haya, una harakati gani?
mimi nipo.
Upo.
Mimi si bado na force.
Yaani upo afu bado una force.
Mimi na force.
Kwa upo sehemu mbili, upo bado una force. Mimi nipe jibu moja, upo au bado una force?
Mimi na force. Kwani wewe usichoelewa hapo nini? Mimi nipo.
Wewe una force.
Na unaingiza chochote kitu kwenye kuforce.
Yaani
Au una force tu ili mradi na wewe umeforce tu umeenda tu kama umesukuma.
kuhusu nini? Ndio
Nisikize nikwambie mwanangu. Yaani mimi nikajua labda unalalamikia kwamba umeenda kila sehemu kupata kuomba kazi, umenyimwa kazi. Kwamba mwanangu mimi nakulalamikia mwanangu kila sehemu mimi nimeaso nimekosa kazi. Wewe unakuja unalalamikia mimi kuhusu mademu. Ambayo mimi mwenyewe hapa na mafeeling yangu yani kichwani. Nawaza michakato. Wewe unakuja kunipa mimi kwa masuala ya mademu sijui Sara. Demu wako mwingine naye umemtaja. Sio kutoka chuo yule. Hivyo una akili timamu mwanangu, maisha haya mtoto wa kiume umekaa na unamwambia mtoto wa kiume mwenzio demu wako eti sijui. Wewe unataka nini? Tafuta mishe fanya, tafuta hela, mademu atakuja tu hao. Kwa hiyo unataka hela mwanamke au vipi?
sasa kivi wewe hapo unaniambia au unanichamba?
Wewe mshamba eh? Alafu usiniambie mimi nakuchamba, mimi sio chura eh. Wa mboi.
Ah, mimi nakuuliza.
We mwanangu ujue sasa hivi nakuzingua. Nakwambia hiyo. Sasa hivi nakuzingua, mimi sikuchambi, mimi sio chura.
Mimi nimekuja kukuomba ushauri ndugu yangu.
Ushauri wako huo wa kichoko. Wako wewe wa kijinga. Ushauri mimi nakushauri nini kwenye mademu je? Huu wakati wa kushauriana maisha. Niambie mwanangu, nimetafuta kazi nimekosa, kichangu unanisaidiaje mwanangu? Mimi ndo nijue tunapambana vipi. Unakuja kunipa changamoto za wanawake. Ah, wanawake wanataka kuishi bila hela. Kuna mwanamke gani sasa hivi anayempenda mwanaume bila hela? Mwanamke usipokuwa na hela, yaani kukupenda wewe kama shombo tu ya samaki, ambayo huyo samaki ukimtoa shombo, shombo inaisha na kaangwa anaiva na analiwa. Sio umeelewa? Ile shombo tu. Mwanamke akikwambia eti mimi nakupenda hivyo hivyo, sijui hata kama huna hela, hakuna kitu, ni shombo ya samaki na katika muda wote na ndimu mboi. Kuna mandimu wanamwaga hela.
Sema wapo.
Sasa tafuta sasa hela sasa, wapo akina nani?
Si wanawake wanaweza kuvumilia bwana.
Umeona sasa itikadi zako na kuchangamsha akili, wewe akili unailaza. Mimi mwanangu nikwambie tu ukweli, siku nyingine tutazinguana. Ukija mtaani kuniita mimi unipe stori za kipumbavu mwanangu, tutazinguana na kuchana. Yaani nakwambia tu mapema, mradi nikikuzingua huo ujinga babu, ushamba huo je.
Kwa hilo umeona jambo la kijinga.
Wewe unajua mimi niko laza nini babu hapa? Mimi na feeling ujue. Maisha haya yanajikwamua vipi vijana, maisha magumu sasa hivi. Wewe unakuja unanielekeza mimi habari za chura rafiki yangu. Usije tena mtaani je. Yaani kama una habari zako za wanawake usije mtaani. Nazinguana kweli. Nakwambia. Wewe niambie michongo.
Kwa hilo jambo la kijinga hilo.
Hilo huo ujinga huo mwanangu. Tena hata hivi ninavyoondoka usijaribu kuongelea hilo swala kwa sababu bado unakuwa unaniumiza mimi akili yako. Bora ninavyoondoka ukae kimya. Kama una kingine cha kuongea utanipigia simu. Ila swala la kuonana hivi tena kuongea.